قال رحمه الله تعالى: أما حجب المرأة عمن يريد خطبتها فهو أمر لم يكن يفعل في عهد الرسول صلى الله عليه وسلم ولا في عهد السلف الصالح، فإن الشارع الحكيم سن ذلك ليكون الرجل على علم مما يقدم عليه حتى يتم الوفاق والوئام بين الزوجين في أمر أجمع عليه أئمة الدين. قال حجة الإسلام الغزالي في الإحياء: وقد ندب الشرع إلى مراعاة أسباب الألفة، ولذلك استحب النظر، فقال: إذا أوقع الله في نفس أحدكم من امرأة فلينظر إليها، فإنه أحرى أن يؤلف بينهما من وقوع الأدمة على الأدمة، وهي الجلدة الباطنة، والبشرة الجلدة الظاهرة. وإنما ذكر ذلك للمبالغة في الائتلاف. وقال عليه الصلاة والسلام: إن في أعين الأنصار شيئا، فإذا أراد أحدكم أن يتزوج منهن فلينظر إليهن. قيل كان في أعينهن عمش، وقيل صغر. وكان بعض الصالحين لا ينكحون كرائمهن إلا بعد النظر احترازا من الغرور. وقال الأعمش: كل تزويج يقع على غير نظر فآخره هم وغم، ولا يبعد أن يكون فساد الزمن والابتعاد عن التربية الدينية التي تسوق إلى مكارم الأخلاق قد حسن عند عامة المسلمين في العصور الأولى حجب المرأة مطلقا حسما للمفاسد ودرءا للفتنة. فرض الحج.
فرض الحج كم
وفي هذا العام على ما عليه الأكثرون فرض الله على الأمة الإسلامية حج البيت من استطاع إليه سبيلا، ليجتمع المسلمون في جميع الأقطار فيتجهوا إلى الله ويبتهلوا إليه أن يؤيدهم بنصره ويعينهم على اتباع دينه القويم. وفي ذلك من تقوية الرابطة واتحاد القلوب ما فيه للمسلمين الفائدة العظمى.
يقول رحمه الله تعالى: أما حجب المرأة عمن يريد خطبتها، أما kujisitiri mwanamke na yule ambaye anataka kumposa. Ikawa mwanamke sasa anataka kuposwa na mtu amekuja kumtafanya nadhar kwa ajili ya kumtazama, yeye ndo ajisitiri pale. Kufanya hivyo fahuwa amrun lam yakun yuf'alu fi ahdi rasuli sallallahu alaihi wasallam, hilo ni jambo ambalo halikuwa likifanywa katika enzi za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Halikuwa likifanywa kwamba mwanamke ujisitiri moja kwa moja, halikuwa likifanywa hivyo. Wala fi ahdi salafi salih, wala katika enzi za wanawazuoni wema waliopita. Wala fi ahdi salafi salih, wala katika enzi za wanawazuoni wema waliopita. Fa inna shari'a alhakima, hakika sheria iliyo na hikima au mwenye kuweka sheria mwenye hikma, sanna dhalika, ameliweka hilo, liyakuna ar-rajulu ala ilmin mimma yuqdimu alayhi, ili awe mtu ana ujuzi wa kile anachokielekea, hatta yatimma alwifaq walwi'am baina az-zawjayn, ili patimie kuwafikiana na kunasibiana baina ya mke na mume. Hatta yatimma alwifaq walwi'am baina az-zawjayn, ili kutimie kuwafikiana na kunasibiana baina ya mke na mume. Fi amrin ajma'a alayhi a'immatu ddin, katika jambo ambalo wameafikiana juu yake viongozi wa dini. Qala hujjatul islam al-Ghazali fi al-Ihya, amesema hujjatul islam Abu Hamid Muhammad bin Muhammad al-Ghazali katika kitabu chake Ihya Ulumuddin, waqad nadaba ash-shar'u, imeagiza sheria, waqad nadaba ash-shar'u ila mura'ati asbab al-ulfa, imeamrisha sheria, imeagiza sheria kuzichunga sababu za kuzoeana.
Zile sababu za kuzoeana imeamrisha izichunge ambazo zimewekwa na sheria, sio sababu wanazotunga watu wenyewe. Walidhalika ustuhibba an-nadharu, na kwa sababu hiyo basi pakasuniwa mwanamme kumtazama mwanamke yule anataka kumuoa. Ustuhibba an-nadharu, pakasuniwa kutazama. Faqala, akasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, idha awqa'a Allahu fi nafsi ahadikum mimra'atin falyanzur ilayha. Idha awqa'a Allahu fi nafsi ahadikum, akiingiza Allah katika nafsi ya mmoja wenu, mimra'atin, mwanamke yoyote, yani kumtaka mwanamke yoyote akataka kumuoa, falyanzur ilaiha, basi akamtazame. Fa innahu, hakika hilo la kumtazama, ahra, lina uhakika zaidi, an yudama bainahuma, kuleta kuzoeana baina yao. Hilo lina uhakika zaidi katika kuleta mazoeano baina yao. Ay yuallifu bainahuma, maana linaunganisha baina yao, linazoesha baina yao. Min wuqu'i al-adamat ala al-adama, kuliko kuleta hisia juu ya hisia. Min wuqu'i al-adamati ala al-adama, nako ni kuleta hisia juu ya hisia. Wa hiya al-jildatu al-batina, nayo ni ile ngozi ya ndani. Walbashara, na ugozi, aljildatu dhahira, ni ile ngozi ya dhahir. Wa inma dhukira dhalika lilmubalaghati fil ikhtilaf, hakika hapana vingine limetajwa hilo kwa ajili ya kubeleghesha katika kuzoeana. Waqala alayhi salatu wassalam, inna fi a'yuni al-ansari shay'a, hakika kuna katika macho ya ansari vitu, wanawake wa kiansari katika macho yao kuna vitu. Fa idha arada ahadukum an yatazawwaja minhun, akitaka mmoja wenu kuoa katika hao ansar, falyanzur ilayhinna, basi akawatazame. Qil, pamesemwa kana fi a'yunihinna amashun, kuna katika nyuso zao, katika macho yao kiwe, kuna kiwe, kwa maana hawaoni vizuri, kutoona vizuri, kwa hiyo kuna kiwe katika macho yao. Waqila sigharun, na pia pamesemwa kuna udogo, macho yao vidogo, kwa hiyo kamtazame, sawa, sio kawa umekwenda kuoa ah, kumbe mwanamke mwenyewe yuko hivi bwana, mimi hata sijampenda. La, kamtazame. Wakana baadhi salihin, na walikuwa baadhi ya watu wema, la yunkihuna, hawawaozeshi karaimahum, binti zao, illa ba'da an-nadhar, isipokuwa baada ya kutazama, ihtiraza min al-ghurur, kwa kujilinda na hadaa, usije kawa watu waonekana kwamba wamewafanyia hadaa watu. Atakuonyesha binti yako, ambie njoo mtazame mwenyewe, umemridhia? Yani nimemridhia, basi usije ukasema kwamba nimekudanganya. La. Waqala al-A'mash, na amesema al-A'mash, nani huyo? Suleiman bin Mihran al-Kahili, kullu tazwijin yaqa'u ala ghairi nadharin, kuozesha kokote kunakopatikana pasi na kutazama, fa akhiruhu hammun wa ghammun, basi mwisho wake ni huzuni au ni jekijeki la roho na huzuni tu, utapata huzuni. Wala yabud, wala hili wala hakui mbali, an yakuna fasadu zaman, kuwa kule kufisidika zama, kuharibika wakati, walibtiadu an tarbiyati diniya, walibtiadu an tarbiyati diniya, na kuwa mbali na malezi ya kidini, malezi ya kidini ambayo allati, ambayo tasuku ila makarimi al-akhlaq, yanapelekea yanakokota kwenda kwenye tabia njema. Qad hassana inda ammati almuslimin, hayo mambo mawili yamefanya uzuri mbele ya Waislamu wengi. Fil usuri alula, katika zama za mwanzo, hajba almar'ati mutlaqa, kumzuia mwanamke katika hali yoyote, hasman lilmafasid, kwa ajili ya kukata au kwa ajili ya kuondosha, mutlaqan, kwa hali yoyote, hasman lilmafasid, kwa ajili ya kuondosha ufisadi, wa dar'an lilfitna, kwa ajili ya kuiondosha fitna, kwa ajili ya kukata ule ufisadi na kuondosha fitna. Kwamba haya mambo mawili inda amati almuslimina fi al-usul al-ula yamepelekea watu kuwazuia wanawake kwa hali yoyote. Fardhu al-hajj, Wa fi hadha al-aam, na katika mwaka huu huu vile vile, ala ma alayhi al-aktharun, juu ya lile ambalo wako juu yake wengi katika wanawachuoni. Faradha Allahu ala al-ummati al-islamiyya hajj al-bait, alifaradhisha Allah juu ya umma wa Kiislamu kuikusudia al-Kaaba kwa ibada, man istataa ilayhi sabila, kwa mwenye kuweza njia ya kuiendea. Faradha Allahu ala al-ummati al-islamiyya, amefaradhisha Allah juu ya umma wa Kiislamu hajj al-baiti, kuikusudia al-Kaaba kwa ajili ya ibada, man istataa ilayhi sabila, kwa mwenye kuweza njia ya kuiendea. Liyajtamia almuslimuna min jami'i alaqtari. Lakini kauli nyingine haji imefaradhishwa mwaka wa 8, mwaka wa 9 Waislamu wakafanya haji pamoja na Abu Bakr as-Siddiq radhiyallahu anhu, mwaka wa 10 akawa ni Mtume mwenyewe sallallahu alaihi wasallam. Liyajtamia almuslimuna min jami'i alaqtari, ili wakusanyike Waislamu kutoka katika majimbo yote, ili wakusanyike Waislamu kutoka katika majimbo yote. Fayattajihu ila Allah, ili waelekee kwa Allah. Fayattajihu ila Allah, ili waelekee kwa Allah. Wayabtahilu ilayhi, na wanyenyekee kwake. Ayuayidahum binasrihi, kuwapa nguvu wao, waelekee kwake Allah, wamuombe awape nguvu wao kwa nusra yake. Wayuinahum, na wasaidie wao ala ittibai dinihi alqawim, juu ya kuifuata dini yake iliyo madhubuti. Wayuinahum, na wasaidie wao ala ittibai dinihi alqawim, katika kuifuata, juu ya kuifuata dini yake iliyo madhubuti au iliyonyooka. Alqawim alqayyim. Wa fi dhalika min taqwiyati arrabitati واتحاد القلوب ما فيه للمسلمين الفائدة العظمى. وفي ذلك نكون katika hilo min taqwiyati arrabitati, katika kuyatia nguvu mafungamano, wattihadi alqulubi.